Hello, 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 hello again. Lemayan nimerudi tena mara nyingine. Yes, najua mmenimiss sana pale kwenye mtandao. Najua siku mingi sijawasukumia kakitu pale, karibu wiki mbili tatu hivi sijasukuma kakitu pale kwenye mitandao. Na leo naona niko peke yangu, sina wenzangu. Wameenda shughuli tofauti tofauti pale kwa 1 2 3. Wameenda kufanya mambo mawili matatu. Tena naona vile weather inafanana, kunanyesha zaidi. Yeah. Kila kitu iko sambamba. Lakini leo nimeona niwasukumie kitu kazuri, utamu. Lazima kwa chondo yangu niangalie kama kuna utamu fulani niwarushie pande hiyo. Nanyi muendelee kujibamba. Na kama huja subscribe kwa channel yangu, tafadhali ingia pale kwenye channel ya Joseph Lemayan, finya kengele pale kando. Finya hiyo subscription, itakuletea notification kila wakati ninapoweka kitu mpya. Yes, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Na ushare kwa wingi. Thank you sana. Sasa mtazamaji wote, niende direct to the point. Ile ni kwamba najua kwa hii mambo ya dunia lazima kila mtu awe na mtu wa kutegemea, ama wewe pia unaweza kuwa unataka kutegemea mtu fulani. Hata nchi yetu ya Kenya unajua ndio maendeleo iendelee na mbele, lazima itegemee maybe tajiri fulani ama continent fulani. Yeah, kwa maendeleo ya nchi na kimaendeleo ya kimaisha, yani lazima kila mtu ategemee mwingine. Hakuna mtu anaweza ishi peke yake, yani anayejieleza kujiendelesha peke yake. Mtazamaji, ninajaribu kusema kitu gani? Kwa kimaisha ama hii maisha tunaokaa kama wanadamu ya kawaida, lazima uwe unategemea mwenzako, na pia mwenzako pia huyu anakutegemea pia. Kuna watu unapata ama wewe mwenyewe ushaenda unaomba loan, unachukua loan kwa mtu ama mtu akakuja akachukua loan kwako. Inaweza kuwa ni loan ya pesa ama unachukua kitu yoyote tu ile, bora iwe ni ya mkopo na anarudisha. Unapata huyu mtu amekueleza na hii kitu unanipatia kwa muda wa miezi fulani ama siku fulani ama masaa fulani hivyo tu, na anarudisha. Nashukuru sana, kuna wengine wanatimiza hiyo ahadi, wanaenda wanafanya ile shughuli walikuwa waende wafanye na wanarudisha ile kitu alikuwa amekuomba kwako ama umemwazima. Anaenda anaregesha na unaendelesha na maisha. Na pia the same same wewe pia unaregesha hivyo hivyo hivyo. Lakini najaribu mtazamaji kuongelea kwa watu. Kuna watu wako na hii tabia mbaya sana. Unapata sijui wanakuanga wamengoja opportunity ifunguke ama wanakuanga wamengojea kitu gani ifanyike. Unapata mtu ndio huyu tu mtu mzima na akili zake timamu. Anakuja anakuomba hela zako zenye ulikuwa umejinyima tu, umeweka mahali, umetenga, umejifichia mahali. Unashangaa sana mtu mzima tu kabisa kabisa na akili zake timamu. Anakuja anakuomba hela. Anakwambia nisaidie na hii hela, maybe mtoto amefukuzwa shuleni, maybe hata anafungiwa nyumba, ama kuna vitu za wenyewe amefunja funja kule nje na analipishwa. Anakuja anakwambia fulani Lemayan, oh, sijui nini, sijui Mutesiana, hiyo ndio majina ya Ukambani, sio? Omondi, kitu kama hiyo. Anakuambia rafiki bwana, nisaidie. Nisaidie na hii kitu fulani, nimelemewa mahali fulani, naomba unisaidie hapa hivi nifanye 1 2 3. Na wewe kwa roho yako mzuri kabisa kabisa unajitolea, unasaidia yule mtu. Anaenda, anasaidika. Baada ya ashasaidika anasahau. Sijui ni kusahau ama ni kujifanya kichwa ngumu, anajifanyanga kichwa ngumu, ama ni umang'ai inakuwa kwa roho ama ni nini. Huyu mtu ushamsaidia pesa yako ama yenyewe ulimsaidia, lakini kurudisha inakuwa ni ngumu tena kabisa. Hata wengine unafika mahali wanabadilisha njia, unapata mtu anapita kama alikuwa anapita hapo nje kwako kila saa anakuita anakusalimia ama mnasalimiana, anakuja na anapata chai hiyo njia anabadilisha kabisa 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 kabisa, na hutamuona tena mtazamaji. Sijui kama wewe uko namna hiyo hapo hivyo nje. Ama ushikutana na watu kama wao, ushawapatia kitu kama hiyo na hajarudisha. Hata kuongelesha, hata namba za simu wengine ubadilisha. Unaweza pigia mtu simu inalia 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 inalia. Wakati utakutana na yeye atakwambia, unajua simu samahani sana, unajua simu ilizimwa na watoto, ilifinywa ikawekwa silent, sikuwa nasikia na mbona kama ulipata missed call, mbona hukupiga tena uulize mtu anataka nini?
Mbona hukutaka kufuatilia ujue huyu anataka nini? Mpaka mkutane kwa barabara. Hata saa zingine unaweza kutana naye kwa barabara, muone mtu anataka kujidonge, anataka kukwepa, anajificha vicha hivi. Ni ile tu anaona tu ni yeye nimeonekana. Lakini angekuwa na uwezo hivi angepata kachomo ama kachochoro fulani hivi, angekwepa kabisa. Haungemuona tena. Hata inafika wengine wanapata chuki, hata inafika mahali anakuchukia, unachukia, na mnachukiana tu, yani mtu anakuchukia, yani hataki tena, hataki kukuona, anakuchukia tu, anasema achana fulani, hata sitaki kusikia mambo ya Lemayan, najua oh. Sasa hii ni urafiki aina gani? Na unapata huyo mtu ulisaidia kabisa namna hiyo, ni rafiki mwenye ungetaka kabisa kabisa umie. Ni rafiki ambao mlikuwa mnaita ndugu na dada. Ndugu na ndugu, dada na dada. Ulisaidia huyo rafiki mwenye ungetaka kabisa kabisa aumie, lakini akakutenda hivyo ama ukamtenda hivyo. Yule alienda kule akasaidika, na baada ya kusaidika, yani wewe amejileta tu, yani imekuwa tu, yani ni kama hakuna kitu ulifanya, ni kama hata uli waste. Yani anaona hiyo kitu ulimsaidia ni kama hakuna kitu ulifanya, hakuna chochote ulimfanyia. Na ajali anakubadilishia hata mtandaoni, hataji kama uko na mtandao yake hivi, kama ni Facebook, WhatsApp nini, anabadilisha na hata namba unajaribu kumtumia hata namba na hawezi tena kuongelesha tena. Mimi wanasema hivi, shida si ya leo ama hiyo siku ati kwa sababu shida iliisha ama kesho, kesho kutwa, shida inaishi, shida inakaa ndani yetu kila wakati. Na kila wakati shida iko ndani yetu na tunahitaji yule mwingine. Inahitaji ukumbuke kabisa kabisa ile shida nilikuwa nayo hapo mwanzo mwanzo inaweza nipata siku nyingine nihitaji huyu mtu. Hata wacha hiyo shida inaweza pata na ingine kubwa zaidi. Na uliona huyu rafiki yako ako na uwezo wa kukusaidia na ulimfanyia maneno kama haya, mambo mabaya baya kama haya, unataka kusaidia namna gani? Kumbuka, kumbuka, fikiria kama mwanadamu, hii dunia tunaishi na tunapita na ni mzunguko. Chochote unataka kujaribu kufanyia mwenzako, kumbuka kitakuja kukufanyia siku moja. Ile pesa alikupatia ukaenda ukajisaidia, ama kile kitu alikupatia ukaenda ukajisaidia ukasaidika vizuri sana, si ati kumaanisha alikuwa mjinga. Angefanya mambo ingine nayo pengine akunyime, lakini kwa sababu ni rafiki na akaona unafaa kusaidiwa na hii kitu na ukasema utarudisha, mbona urudishi? Na je, kitu kubwa kikufanyikie kesho kutwa ama mambo wakati nyakati zinaenda hivi, ikufanyikie jambo kubwa, utakuja kukumbuka yule rafiki yako alinisaidia, atakusaidiaje? Utakuwa na hizi guts za kwenda kwake kumueleza ati nataka unisaidie na kitu fulani. Hebu wewe je kwa hiyo kiatu cha huyo jamaa ama ule dada alikusaidia. Wewe je kwa kiatu yake. Umekula hela zake, elfu zake kadhaa umekula na ukakimbia nazo. Ni kama kesho hutapata shida nyingine. Jifikirie tu, fikiria. Najua unawaza sasa. Hii kitu inaumanga sana wakati uko na kitu ya, yani mtu nikikumbuka, yani kuna mtu ako na kitu yangu ama mwingine anakumbuka kuna mtu ako na kitu yake mahali na hataki kuregesha. Wakati unasaidiwa na mtu imaanishi ati yule ni mjinga sana, ati hajui, hana haja na kutumia ile kitu, hajui kutumia ile kitu alikusaidia nayo. Hii imaanishi ati yeye ni mjinga zaidi. Wewe ndio unakuwa mjinga zaidi wakati hujaregesha. Yeye alifanya kazi yake. Sasa wewe itabaki ikikuadhibu tu ndani yako, ikikuadhibu tena inakuweka aibu tena kwenda kona kona. Hii mambo ya kujificha ficha, utajificha mpaka lini? Rafiki, utajificha mpaka lini? Hii tabia tafadhali tuachane nayo, na sio nzuri, sio nzuri kabisa, na inaumiza watu na inafuja urafiki, na hata wengine wanafikia watu wanafikiana hata kuuana. Unasikia mtu aliuliwa anadungwa kisu kwa shilingi 10. 10 shillings zinafanya uhai wa mtu inatoroka. Unapata mtu anakuja na anashuka, wengine wanauana, hata wengine wanafanyanga ushirikina. Unapata mtu amefanyia ushirikina, ulikuwa na akili timamu unarushwa akili. Ulikuwa una mambo yako, yani mambo yako inaendelea mzuri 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 kabisa kabisa, yani inaanza kuharibika. Ni zile tabia unafanyia watu. Si ati kwa sababu ati oh, kuna mtu amekuenda vibaya, lakini we mwenyewe tabia zile unafanyia watu. Usione kila chozi la mtu linamwagika kwa sababu yako, si ati ni furaha. Mungu anakujibia. Ile alikuguide ukaenda kwa ule ukachukua ile kitu ulichukua kutoka kwake.
Si ufanye hivyo hivyo ungeregeshe. Vitu zingine zinauma sana. Mambo ya kujificha ficha, unajificha ule, unajificha ule mwingine, utajificha wangapi? Inaenda to an extent that unapata watu wanauana, watu wanafanyana mambo mabaya kwa sababu ya deni. Deni. Hata afadhali deni ya nchi kwa sababu unaweza patia hiyo nchi nyingine biashara. Lakini sasa mimi na wewe tunapeananga nini? Tusaidiane tu tusonge na mbele. Nikikupatia shilingi yangu mbili, rudisha shilingi yangu mbili. Ndio tuendelee na mbele. Mtazamaji, wajua wengine wanakuwa wanasema nateta. Mimi siteti. Nasema ukweli. Na najua hii kitu mtazamaji imekukuta na itakuja ukuta kama haijakukuta bado. Na pengine hata kama hujakukuta uliona mwingine mahali amefanyiwa kitu kama hiyo. So ni vizuri sana tujifunze kuwa watu wangwana na tujifunze kuwa watu wa wema. Unajua wakati unafanya wema, pia wema inakurudia kwako. Yeah. Tujifunze kurudisha chenye umepewa, rudisha, rudisha na shukurani. Usione ni kama advantage ama ilikuwa ni ati mtu ajui kutumia hii kitu amenipatia, ajui atafanyia kitu gani. Hapana. Kama angekuwa nayo ungepatiwa nini? Sawa sawa mtazamaji, mimi sina mengi. Tafadhali ni ile nilikuwa naomba nitubadilike na tuache tabia ya kichakani. Hii tabia ya wanyama, hata mnyama mwenyewe hawezi fanyia mnyama mwenzake hivyo. So ni vizuri sana vile nimesema hapo mwanzoni, kama hujasubscribe kwa channel yangu, ingia pale hivi subscribe, na nitakuja na wenzangu tena siku nyingine, tutaleta story moto moto, mambo mafunzo mazuri mazuri. Yeah. Hadi wakati mwingine, mimi nawafurahia sana, nawapenda sana, naombea Mungu mzidi kuwa na afya njema na tusikuwe watapeli. Yes. Hadi wakati mwingine, mimi nawapenda. Thank you, thank you, thank you very much.